Basi asante sana baba wa kivita, asante sana wanaukuu wa Mwafrika, asante sana wazalendo wa Afrika na wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa, ili kuepuka kuishi maisha yale ambayo ni maisha michongo michongo au maisha ya kuunga unga. Tupo sisi kama hatupo, lakini tulikuwepo uko tokako sisi ni amani amani kama mbinguni, lakini cha ajabu ni kwamba amanio iko mbinguni peke yake, kwa maana kwamba maeneo mengine amanio hakuna. Mashariki ya Kongo amanio hakuna, Mashariki ya Kati amanio hakuna, Mashariki mwa Ulaya amanio hakuna, na pembezoni mwa Afrika Sudani huko pia amanio hakuna, kwa sababu watu wamekubaliana kuto kukubaliana katika ya kwao, wakaona njia pekee ya wao basi ni kumalizana. Watu hawamwogopi Mwenyezi Mungu kama alivyozungumza ndugu yangu kutoka kusini Saidi Muhammad Omari aka Mudiso. Na watu pia vile vile wameusahau ama wameukataa ama wameukana ukweli kama alivyozungumza ndugu yangu Bali mwanajadi huyu kutoka Marekani. Lakini hata hivyo Mashariki ya Kati utafahamu kwamba msuguano ulikuwepo mkubwa sana baada ya serikali ya Israeli kuua maafisa usalama ama kamanda wa juu kabisa takribani wawili na wengine maafisa watano, jumla saba katika ubalozi mdogo tu huko katika mji wa Damascus. Kitendo hicho kilichukuliwa kama ni kitendo cha uvamizi, kama ni kitendo cha kigaidi, kama ni kitendo ambacho sio cha kiungwana, kwa sababu kuvamia ubalozi na kuua maafisa na makamanda ngazi ya juu ni sawasawa na kwamba umevamia nchi husika. Na ifahamike tu ya kwamba imekuwa ni kwa kipindi kirefu sasa Israeli amekuwa akiua maafisa mbalimbali, amekuwa akiua viongozi mbalimbali wa Irani, amekuwa akiua wanasayansi mbalimbali wa Irani. Kwa kipindi chote hicho Irani imekuwa pengine ikijizuia ama pengine imekuwa ikijibu mapigo kwa njia nyingine tofauti na vile ambavyo tumezoea, kwa sababu ukiangalia kwa asilimia kubwa miaka miwili tu iliyopita makamanda ama kamanda mkubwa Kasim Suleiman aliuawa, na hivi majuzi tu makamanda wengine wawili wameuawa. Na utafahamu kwamba Irani amekuwa akishutumiwa kwamba ana mpango wa kuifuta Israeli, na pia vile vile Israeli amekuwa akishutumiwa ya kwamba ana mpango wa kuifuta Irani, na pia vile vile Irani amekuwa akiadhibu Israeli kupitia makundi mbalimbali kama Hamas, amekuwa akiadhibu Israeli kupitia makundi mbalimbali kama Hezbollah, amekuwa akiadhibu Israeli kupitia makundi mbalimbali kama Wahuthi, watoto wa Ali Hassan Houthi kutoka ukanda wa Yemen ambao wamesumbua sana katika ukanda wa Bahari Nyekundu na kusababisha bidhaa kupanda kote ulimwenguni, kwa sababu asilimia kubwa tu ya bidhaa duniani zinakatiza katika Bahari Nyekundu katika ukanda huo. Na utakumbuka ya kwamba kitendo hicho ambacho alizungumza kiongozi mkuu wa taifa la Irani, namzungumzia huyu Ayatollah Khamenei, kama alivyosema kwamba Israeli imezoea na haitaachwa iende hivi hivi, basi lazima itaadhibiwa, lazima itaadhibiwa ipasavyo, ili pengine kukomesha matukio kadha wa kadha ambayo Israeli imekuwa ikiyafanya dhidi ya Irani ama dhidi ya washirika wa Irani ama dhidi ya makundi basi ya Irani kama Hezbollah, Islamic Jihad pamoja na Wahuthi ama pamoja na Hamas kwa ujumla. Sasa historia imeandikwa ambayo ilikuwa kuandikwa kwa mara ya kwanza hapo jana tumeshuhudia jana tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2024 tumeshuhudia kipigo cha mbwa koko, tumeshuhudia kipigo cha mbwa na kilio cha mbwa, tumeshuhudia mashambulizi makubwa kabisa ambayo Iran hajawahi kuyafanya katika ardhi ya Israeli tangu taifa hilo lipate ukombozi wake, tangu taifa hilo lipate utambuzi wake mwaka 1979. Kwa kipindi kirefu Iran imekuwa ikiandamwa na kusakamwa na Umoja wa Kimataifa kwa mpango wake wa kurutubisha Nyuklia katika taifa hilo. Kwa kipindi kirefu Irani imekuwa iko chini ya vikwazo kutoka Marekani, kutoka Umoja wa Ulaya. Kwa kipindi kirefu Irani imekuwa na uhusiano wa mashaka, uhusiano usio bora, uhusiano usio thabiti baina yake yeye na mataifa ya Umoja wa Ulaya pamoja na Israeli kwa ujumla. Lakini kwa kipindi kirefu pia Irani imekuwa ikishutumiwa na imekuwa ikilaumiwa kwa kupanga njama mbalimbali kwa ajili ya kuiangamiza ama kuifuta Israeli katika uso wa dunia, kama vile ambavyo Israeli ilivyofanikiwa kuifuta Palestina na kumega ardhi kwa kipindi cha miaka 75, na mpaka sasa asilimia 75 ya ardhi ya Palestina iko chini ya Israeli. Israeli amekuwa vitani kwa kipindi cha miezi 6 mpaka 7 kama sio 8 tangu vita hivyo viibuke Oktoba 7, 2023, baada tu ya kundi ambalo limekuwa likiungwa mkono na Irani, maana kwamba Hamas walipotuma makombora, waliposhambulia kwa makombora ama rockets zile karibia 5,000 na kuvamia kusini mwa Israel katika mji wa Ashkelon huko na kusababisha mauaji, mavifo vya raia wa Israeli 1300, na mwisho siku serikali ya Israeli kutangaza vita dhidi ya Hamas na kusababisha maafa makubwa ndani ya Gaza. Watu karibia 40,000 wameuawa na watu karibia milioni 1.500 kukosa makazi na watu karibia 700,000 na hawana chakula, kusababisha wimbi kubwa la njaa. Lakini pia vile vile Irani alimuonya Myahudi kuacha asije akathubutu kuvamia Gaza, yeye alivamia. Hata hivyo, kauli ambayo amezungumza Benjamin Netanyahu kabla ya hapo ya kwamba mtu yoyote atakayeadhibu Israeli basi naye pia ataadhibiwa. Hata hivyo, tulidhani ya kwamba pengine Iran angejizuia kwa sababu siku zote kulingana na mwandishi Sun Tzu anakwambia kwamba ionekane una nguvu pale unapokuwa dhaifu na ionekane dhaifu pale unapokuwa na nguvu. Lakini pia vile vile Sun Tzu aliwahi kuzungumza kwamba never underestimate your enemy, never underestimate your enemy. Siku zote kuwa makini sana, usije ukamchukulia poa ama kumdharau adui yako. Tunafahamu, tumezungumza sana kwenye kitabu cha mfumo wa Kibabiloni na maisha magumu kwa wanadamu. Tumeelezea historia ya Israel, ya Irani, tumeelezea vita dhidi ya ugaidi duniani, tumeelezea utofauti na mgogoro kati ya Irani na Israeli, tumeelezea mambo mengi sana katika kitabu hicho. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba hiyo jana tarehe 13 sasa mwezi wa huu wa 4 mwaka 2024, basi Irani wamechukua maamuzi magumu ya kushambulia taifa la Mungu. Taifa la Mungu kama vile Wakristo wanavyolitambua, taifa teule kama vile ilivyoandikwa kwenye kitabu kitakatifu, maana kwamba Mikra au Tanaki ama Hebrew Bible ama Biblia kwa ujumla. Wakristo wote duniani wanaamini kwamba Israeli ni taifa la Mungu, na imekuwa kawaida kwa Wakristo duniani kuliombea taifa hilo, sababu atakayeliombea taifa la Israeli amebarikiwa, na atakayelinyoshea au atakayelifanyia vinginevyo taifa la Israeli basi anachukua kama ni mtu ambaye amelaaniwa. Na ndivyo ambavyo wanavyoamini. Imani ni kutokujua na kuamini ni kuamini. Kuamini nini? Basi kuamini ni kuamini vile vile. Sasa ukizungumza katika kinachoendelea ni kwamba jana yamefanyika mashambulizi karibia 500. Mashambulizi karibia 500 yamefanyika. Wahuthi wameshambulia Israeli, Hezbollah wameshambulia Israeli, na makundi mengine kutoka Iraq wameshambulia Israeli, na Irani pia akashambulia Israeli. Kwa rekodi ambazo tunazo mpaka sasa, taarifa ambazo mpaka sasa nitaendelea kuchambulia mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasa, niliwaambia kwamba nitakuwepo mimi, nitakuwa na kuchambulia tu kukupa taarifa na maarifa ili uepuke kuishi maisha ya michongo michongo, kwa maana kwamba nitachambua mpaka vita vya mwisho, vita vya Armageddon. Bado mimi nitakuwa niko katika maeneo yale kuchambua vita vya mwisho kabisa ambavyo vinasemekana kwamba Yesu pekee ndiye atakayekuja kuvisimamisha vita hivyo. Basi mimi nitaendelea kuwa mchambuzi wako Mpoki Buyah Kamina Mwandagasa, mwalimu wa chambuzi ama mchambuzi mkuu kama wengi mnavyoniita. Basi ifahamike kwamba mashambulizi yamefanyika 500 na Irani peke yake amefanya mashambulizi 185. Hizo ni drones ambazo zilitumwa 185 zilitumwa ambazo zilisafiri kwa masaa 9 kukatiza mpaka kuingia katika nchi ya Israeli. Masaa 9 drones zilisafiri 185. Lakini pia vile vile ushauri kwamba Irani pia alituma makombola missile, cruise missile, yani makombola ya masafa ya wastani ambayo 36 kwenda katika ardhi ya Israeli. Lakini vivyo sawa kwamba na makombora mengine ya ardhini karibia 100 yalitumwa katika ardhi ya Israeli. Kwa hiyo ilikuwa ni usiku mbaya, usiku wa ajabu, usiku wa hovyo sana katika historia ya taifa hilo, kwa sababu karibia miji yote muhimu iliguswa na makombora. Kwa sintofahamu na sitafahamu ilikuwa kubwa, ukosefu wa usalama, utulivu, umeme kukatika, mambo yalikuwa mengi sana. Na pia vile vile ifahamike ya kwamba Israeli alijitahidi sana kadri iwezekanavyo kutumia mfumo wao wa ulinzi ambao ndio mfumo bora kabisa unaosema kwa sasa, mfumo wa Iron Domes. Lakini pia vile vile uwepo wa washirika wake Marekani, Uingereza na Ujerumani walikuwa wameshajipanga, sababu taarifa za kushambuliwa kwa Israeli zilikuwa tangu mwanzo. Kwa hiyo ifahamike kwamba walikuwa wamejipanga kwa ajili ya kupangua ama kuzuia uharibifu wote mkubwa ambao ungetokea wa kibinadamu katika taifa hilo la Israeli. Mbali na hivyo, Iran imesema hii ni awamu ya kwanza tu, ya kwamba wataendelea na awamu ya pili endapo tu pale Israeli itajibu mapigo. Kwa hiyo kifupi nicho tulizungumza kwa mwanzo wa kwamba sio muda mwafaka wa Irani kuvamia ama kushambulia Israeli, na wengi tulipenda kuona kwamba Irani anajizuia ili kuepusha mgogoro na mvutano zaidi Mashariki ya Kati, kwa sababu sehemu hiyo imekuwa ni sehemu ya vita. Na katika historia kwa wengi ambao wamfahamu historia, unaambiwa sehemu ya Mashariki ya Kati ni sehemu ambayo vita kabla binadamu hajaanza kupigana katika maeneo hayo, viumbe walikuwa wanapigana hapo, viumbe kutoka sehemu tofauti tofauti. Sehemu yao kubwa ya kupigana vita ilikuwa ni maeneo hayo Mashariki ya Kati. Kwa ni ukanda ambao ni wa vita, na hata iweje utakuwa ni ukanda wa vita tu. Na mwisho wa siku ni kwamba ifahamike ya kwamba vita vina tabia ya kutoka na watu, na vita havina mwenyewe siku zote, na vita visikie tu kwa jirani yako, na vita siku zote ni washirika, na vita uwe na jeshi bora, na vita uwe na intelijensia bora, na vita uwe na teknolojia inayoeleweka, na vita uwe umejipanga. Vita sio maneno. Lakini tumeona pia mziki wa Iran ambao umeufanya ni mziki mkubwa kidogo, unatisha. Ila hata hivyo kuna kauli kadha wa kadha zimezungumzwa na viongozi kadha wa kadha, na tunategemea vikao kama wachawi, ama tunategemea vikao vya Umoja wa Kimataifa, vikao vya Umoja wa Ulaya, ama vikao kama G7. Na pia vile vile tayari tumeshaona wazi kabisa kwamba Benjamin Netanyahu ambaye anachukuliwa kama ni gaidi namba 1 duniani kwa upande wa Waislamu na wote ambao wana mapenzi mema na taifa la Palestina, wanamuona Benjamin kama ni gaidi namba 1 basi duniani. Lakini amepata nafasi ya kuzungumza na ndugu yake Joe Biden. Lakini wengi wanasema kwamba serikali ya Joe Biden ndio serikali ambayo inapenda vita sana, lakini pia kwa kitendo ambacho wamekifanya Irani huenda kikaleta tofauti, picha tofauti na mvutano mkubwa zaidi huko tunakoelekea. Pengine tu tuombe Mwenyezi Mungu basi watu hao wajitahidi sana kujizuia ili kuepusha vifo vya wakina mama na watoto, sababu wanaoumia sana ni wakina mama na watoto. Mpaka sasa bado tathmini, tunaendelea kutathmini wote kwa ujumla. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo kutokako ni amani, amani kama mbinguni. Ila amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hakuna. Wamekalia kuti.